Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Osam na mwanae Osam. Vipi Mama Osam bwana?
Safi.
Vipi hali yako bwana?
Mimi mzima, si wewe?
Mambo vipi?
Poa tu.
Uhakika?
Kama unavyotuona nipo na mwanangu hapa asiosikia.
Osam, kuna nini hapa? Mbona leo naona utulii ndugu yangu?
Ah, we acha tu.
Nini?
Hali mbaya na washwa.
Umeona nilivyojikuna ka chatu.
Hataki kuoga au ni nini?
Si bora angekuwa hataki kuoga tungejua uchafu.
Sasa nini?
Alivyovipata kwa mama Khadija, uparanta kamwambukiza mwenzie linajikuna hapo.
We.
Kupenda watu wazima, mwisho anaambukiza maradhi.
Sasa si umpeleke hata hospitali basi.
Aka nimpeleke wapi? Si nilikuwa namwambia anisikii, kila ninachomwambia hataki kunisikia. Asosikia la mkuu vunjika guu, ndio hilo hapo sasa.
Hilo ndio lenyewe.
Mwangalia anavyoa. Kwa sababu mtoto ongea naye akusikie, kila unachomwambia asikie yeye na mama Khadija. Mpaka jana nimewakuta anacheza viduku na mama Khadija. Ana akili huyo.
Osam, nini tatizo kubwa?
Mimi mwenyewe hata sielewi, najikuta nawashwa tu. Nawashwa. Hebu nisaidie kujikuna hapa.
Hebu nipishe nikusaidie nini?
Nikune hapa basi pia.
Yaani ndio hayo ndio uliokuwa unayataka.
Sasa unanipiga wakati mimi nakwambia nikune mwenzako nawashwa.
Huo ugonjwa gani wa kujikuna hivi?
Uparanta huo alompa mama Khadija.
Kwa hiyo ni uparanta. Osam, huo ni uparanta.
Mimi mwenyewe hata sielewi, yani sijui ndo upalanta, maana Khadija anavyosema ana upalanta, sijui ndo huo upalanta.
Au anajikuna?
Anajikuna sana Khadija.
Khadija huwa anajikuna sana. Sasa wewe alivyokuwa anajikuna ulikuwa uone kwamba anaweza kukuambukiza huo uparanta.
Najua damu yangu group O, sipokei magonjwa.
Sasa
Yani hata sielewi.
umepokea.
Hata sielewi.
Sasa msaidie mtoto.
Nimsaidie na nini? Mimi ndo alikuwa anayataka. Kila nikimwambia mtangazaji anisikii. Sasa alichokuwa nakitafuta ndio hicho alichokuwa anataka kukilima iko ndo akakivuna. Kwa sababu watoto wa siku hizi hawasikii, hawatusikizi wazazi wao. Kila nilikuwa nikimwambia mwanamke huyo hafai. We mtoto mdogo wa nini? Sitaki mimi, sitaki. Ananitoroka anaenda.
Wewe
Yeye anajifanya watu hawamuoni, kumbe watu wanamuona. Ananificha mimi, kumbe wengine wanamuona. Ujumbe wanaufikisha. Lakini ndio hichi kilichomkuta sasa hivi. Ninavyokuambia halali unavyomuona hapo. Unavyomuona hapo na usiku hivyo hivyo.
kujikuna.
Kujikuna balaa mtangazaji. Yaani hata sielewi nifanyeje huyu mtoto. Dawa tunatumia za hospitali, nimeenda za kienyeji, siku mbili tatu zimepoa. Leo ninavyokuambia kama hivyo limecharuka tena. Jikune mpaka kwenye nani hiyo. Upate uafueni.
Sasa anajikuna kwenye hiyo nahisi itakuwa inamuumiza sana.
Ndio vizuri sasa hapo unafikia anaumia anajisikia raha hapo unavyomuona.
Sasa mtoto mdogo hivi una uparanta.
Matatizo tu yataisha. Na imani yanaisha huo. Matatizo tu haya.
Kwa nini tena ulikuwa unatoroka tena unaenda kumfuata Mama Khadija?
Khadija si ananipenda, kwani kikaa namkumbuka.
Anakupenda anataka kupe kama hivyo vinyenyele vyake. Wewe una akili wewe, mtu anakupenda unamjua wewe.
Mnatushangaza kweli.
Na ni mtoto huyu mwenzenu hata simuelewi. Mtangazaji niulizie, Mama Khadija atamwacha amwache? Make mimi anisikii, naomba wewe unisaidie hilo jukumu nakupa wewe.
Utamwacha Mama Khadija?
Yaani hapa mimi sasa hivi nataka tu masuala ya dawa kwanza, masuala ya Khadija sio nini, kama kuna dawa nyingine ninunulieni kwanza.
Si mwambie Mama Khadija akupe dawa, yeye hana dawa.
Unashangaa nini? Si umenikataza nisiende, yani nikifutika hapa naenda kwa Khadija kufuata dawa.
Unanikomoa mimi? Unaenda kufuata dawa, unaenda kuchukua vingine.
Kwani Mama Khadija yeye ameshaacha kujikuna?
Amwachie nani?
Na yeye bado anajikuna. Sasa kama kuna dawa angeendelea kujikuna.
Nashangaa.
Labda mimi itanisaidia
Oh.
Unawashwa sasa sehemu gani na sehemu gani?
mwili mzima. Kunapojisikia kuwashwa ndo hapo hapo.
Sasa hata kula anakula kweli, maana ukiwa muda wa kula ule unafanyaje sasa? Na hivyo ndio kila muda.
Atajua mwenyewe, mimi najaza tumbo langu, atajua yeye. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Kashalipata apumzike hapo, si hangaiki mimi.
Mpaka kichwani. Osam au uogi.
Wewe unaona kichwani tu.
Yaani naoga masaa yote.
Toka sehemu zote ninavyokuambia. Muulize vizuri tu atakwambia. Jamani maskini we.
Mpaka miguuni kwenye nyayo.
Toto huyu pole. Ah. Hivi kesho utarudia tena ukipona. Na mimi sasa hivi namfanyia makusudi, si mwangaiki mtangazaji. Kwa sababu unafanya kazi, unamponesha anaenda kule kule.
We, kwa nini?
Mwenzake sio atumii dawa, sio maana naye ukikaa naye kama anakuangua vocha. Anaenda kufanyiwa hivi anarudi pale, anaenda tena kwa huyo huyo, ni sio ili toto ili, sio linavuta bange.
Osam, kwa nini mama anakuonya kila siku bado unarudia huko?
Mapenzi, nampenda mama Khadija ndo maana.
Basi kama unampenda Mama Khadija ndio nenda, alokupa mti kutwanga kupenda chungio uchunge.
Upalana.
Kama unampenda Mama Khadija, sasa mimi unachoniambia nikusaidie na nini? We Mama Khadija unampenda. Toka hapa Mama Khadija tunapendana, nitibie ili gonjwa langu, nikae saula kukune mpaka basi. Unachokuja kuomba msaada mi daktari au mi nesi au mi na duka la madawa.
Si mama.
Mama, sasa kama mama mbona unasema wewe unampenda Mama Khadija? Kwa hiyo mimi ninavyokuambia sitaki kuvisikiliza. Nenda kapate msaada. Mimi sio daktari.
Nawapenda wote wewe na mama Khadija.
Ndio haya nakupenda eti mama.
Atajua mwenyewe hata asiponipenda yeye, akinipenda mamangu inatosha alonizaa. Yeye anipende mimi kanizaa, mimi si nimemzaa yeye.
Osam bwana, mama kila siku anaongea usiwe jirani na mama Khadija. Sasa angalia umeenda tena umeenda kuchukua. Tunajua mwanzo ndio ulipataga uparanta mamako alisema, lakini ulikuwa uwashwi hivi. Temu hii naona kweli kweli mpaka kwenye maziwa.
No. Mpaka kwenye mdomo utamuasha, ni kwenye maziwa.
Yaani nawashwa na washwa na washwa. Au tilipuizo upalanta.
Hebu mimi usiniambukizeje mimi magonjwa yako nipishega.
Sasa na mimi unawashwa huku wewe nisaidia kunikuna hapa.
Ah, samahani. Kwa Mama Khadija alokupa zigo. Alokupa kitambaa kutafutie na mshono, samahani.
Hem, tusaidiane kwanza. Wewe nikune mgongoni bila jikuna miguuni. Nikune basi na wewe mama unakuona romba. Bibi mkubwa nikune basi.
Mkune mtoto basi labda anateseka kweli.
Nindaka kama ni mkune nimshindilie na bao moja pa.
Mama usabu du.
Wewe si usiki mwambie ukuta akusaidie wewe.
Basi.
Yaani maana yake hapo unakuna mgongo na mapaja kwa mara moja. Hey. Sasa ukitaka kula unakulaje kama uparanta wenyewe ndio unakuwasha?
Ukuta yenyewe unaumiza huo, hem nikune basi bi mkubwa mama nataka.
Huruma jamani. Usikiege kuku wa kizungu we.
Nakwambia.
Kwanza mtaniambukiza tu maradhi mengine haya mimi sitaki jamani.
Maskini.
Kishegene shaga hii.
Osam anateseka kweli. Maana muda wote anajikuna. Sasa ukiwa na marafiki zako unafanyaje?
Anatoka hata nje.
Sasa hivi hata maskani yenyewe siendi.
We, ile uliokuwa unakataa kuosha vyombo uende maskani. Ah bwana hiyo imekunyosha bwana. Sio mchezo.
Mtangazaji nikwambie, kamtafutie kisoda kwa kumsaidia ndio kitamtosheleza. Kucha zimtoshe.
We.
Lete kisoda.
I see. Kuna watu wanateseka bwana ndugu yangu.
Kendo kitamtosha. Ndo wote mtu mamako anakwambia nakupenda mwanangu. Unakosa nini kwanza nikuulize labda Osam niambie.
Mama kwanza tuongee masuala ya upalanta. Kwanza naponaje?
Unaponaje mimi ndo nikusaidie nini? Ulikolitafuta nenda kamuulize mwenzako mimi umenipa kitu fulani. Twende kama kwa daktari muende wote. Kwa sababu mimi naweza kukutibia ukapona vizuri, ukatoka hapa ukanizunguka, naenda kijiweni kupiga stori mama, unaondoka. Haya kumbe mwenzangu stori kwa mama Khadija nakupa lengine. Sasa mimi kwa nini mnimalizie hela zangu? Sitaki.
Si ushakuwa mzazi, kubaliana na yote.
Nishakwambia. Samahani. Kwa hiyo kama mzazi unibebeshe mizigo tu, ukalitafuta kwa mama ananisaidia, mama na we tena ukome. Samahani sana.
Nasikia bwana mama Khadija lile tumbo kumbe sio tumbo bwana.
Sio tumbo nani kasema? Asijidanganye tumbo lile. Kama sio tumbo mbona anakuja kila siku naye si ndo shahidi wewe?
Kila siku ndio anakuja lakini anasema yeye anakung'onga.
Ananing'onga mimi. Hata jing'onga mwenyewe mimi hata hawezi kuning'onga hata siku moja. Anajing'onga mwenyewe.
Sasa mwanao naye kuna siku atakwambia mimi ulikuwa sio paranta nilikuwa nakutania.
Ananitania mie. Akinitania mie anitanie, lakini shauri lake.
Kama sio uparanta, kama ana ukurutu mama, atajua yeye.
Okay, Osam. Nini unachoweza kumwambia mama labda?
Mimi ninachoomba tu bi mama wewe ninunulie dawa nipone. Nawashwa sana, yani nawashwa. Nawashwa sana.
Eh? Mpaka alama alama zinatoka hivyo.
Yani, hem nikune hapa.
Kanjia za mjusi.
Nikune hapa.
Nimekwambia sitaki kujua, tutagombana.
Mimi najikuna huku nikune hapa sasa.
Sitaki. Sitaki. Usinifanye mimi kisoda. Nimekwambia katafute kisoda ujikwangulie. Samahani. Usiniambukize ugonjwa wa mama Khadija mimi.
Kwa nini utaki sasa?
Aka. Malazi yake huko ampate mwenye na kilanga chake. Mimi nilimtuma. Mimi kila ninachomkataza hataki, kila ninachomkataza hataki, si ndio ile alikuwa analitaka. Kalipata. Ahangaike nalo, atamtafuta alo tafuta kumfunda, amtafutie na kuku.
Osam, labda unajifunza nini kutokana na haya yanayotokea sasa hivi? Hasa tukiangalia mahusiano yako na Mama Khadija.
Akili inanipata. Yani akili inaniingia hapa. Ninavowashwa.
Hey, jamani kaka.
Lazima nipate akili.
Unajutia kwa kiasi fulani kuwa na Mama Khadija.
Sana.
Kwa nini sasa unajutia na unasema mnapendana?
Upalanta unawasha.
Ina maana unataka kusema kati ya vitu vinavyowasha basi uparanta namba 1.
Yaani upalanta achana nao.
Gitaa hilo.
Hauna mfano.
Jamani. Amwekea huruma huyu mtoto. Lolote asosikia la mkuu kuvunjika guu maskini we. Sina hata la kukusaidia mwenzako, niache tu mwenzio mama Osamu wa watu.
Sasa unachosikitika nini kama una cha kunisaidia?
Sina cha kukusaidia, niache nisikitike na kuwekea huruma, roho inaniuma. Sio kama mimi si mzazi, roho inaniuma, lakini kuto kunisikia kwako, kila ninachokuambia usikii. Sijui unataka nikwambie na nini wewe mpaka uelewe huyu mtu kaongea. Sasa ndio hivyo. Litatue tatizo lako.
Kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.